Uwepo wa wakuu wa idara na vitengo wa halmashauri zetu, lakini tunao wadau wetu wa sekta ya uvuvi WWF, lakini watu tumewaona hapa, lakini pia tunazo benki zetu zote mbili NMB na CRDB, lakini pia natambua uwepo wa BMU zote ambazo ziko hapa zikiongozwa na yule kiongozi wa wavuvi. Wadau wote, wananchi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asalamu alaikum. Wadau wa uvuvi safi! Dr. Samia oye! Asante. Ndugu zangu wadau wote wa uvuvi, tukisema wadau wa uvuvi ni wote, kuanzia sisi ambao tunakula samaki. Tukisema wadau wa uvuvi ni kuanzia wale ambao wamiliki wa boti ni wadau wa uvuvi. Tukisema wadau wa uvuvi ni wavuvi wenyewe. Tukisema wadau wa uvuvi ni wale wachuuzi ambao wavuvi baada ya kurudi wao wanabeba samaki wanapeleka sehemu ya kuuzia samaki kwenye soko. Tukisema wadau wa uvuvi ni hata wakusanya mapato nao ni wadau wa uvuvi. Tukisema wadau wa uvuvi ni hata wale ambao wanachukua pale sokoni wanapita majumbani huko kutembeza, ni wadau wa uvuvi. Tukisema wadau wa uvuvi na sisi pia ambao tunakula, au wale wafanyabiashara na wale wa mahoteli ambao huwa wanatumia samaki kama kitoweo. Kwa hiyo sisi wote tuliokuwepo hapa ni wadau wa uvuvi. Uvuvi oye! Uvuvi safi! Ndugu zangu wote mlioko hapa, viongozi pamoja na wananchi, kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametukutanisha hapa leo tukiwa na afya njema kwa ajili ya hafla hii fupi ambayo itahusisha mambo mengi ikiwemo kuadhimisha ya kupita kuangalia usalama wetu kwenye bahari, lakini vile vile itapita kuangalia wale wavuvi ambao wanakiuka misingi ya sheria ambayo imewekwa katika nchi yetu. Lakini vile vile ametoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa boti ya abiria hasa kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya sekondari Jibondo yenye thamani ya shilingi milioni 68,900,000. Leo hii wanafunzi wetu, najua Jibondo ilipo, kata ya Jibondo ina kisiwa cha Jibondo, Chole pamoja na Juani. Kwa hiyo wanafunzi wa sekondari Jibondo wengine wanatokea Chole, wengine wanatokea Juani na wanakwenda Jibondo. Hii boti itawasaidia wanafunzi wetu kwenda na kurudi shuleni. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hili sio jambo geni kwa kutumia usafiri wa boti kwenda sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kwa watu ambao tumeishi kwenye mazingira ya uvuvi, kwenye mazingira ya bahari, bahari tunaichukulia kama barabara. Na ndio maana hata kule Kilwa Kisiwani, wanafunzi wa Kilwa Kisiwani wanatoka wanakuja kusoma Kilwa Masoko. Kuanzia la kwanza mpaka la saba, anatoka kisiwani, anavuka, anakuja Masoko asubuhi, jioni anarudi. Na hata sekondari wanavuka hivyo hivyo, ni kama barabara. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii boti. Wanafunzi wa Juani na wa Chole sasa watatumia boti hii kwa ajili ya kwenda Jibondo kusoma masomo yao ya sekondari. Lakini vile vile tuna fiber boat kwa ajili ya matumizi ya shughuli za wavuvi katika kata ya Jibondo ambayo imenunuliwa kwa shilingi milioni 16. Kwa hiyo hii ni yetu sisi wavuvi. Wavuvi oye! Lakini vile vile kuna trekta liko pale, mtaliona. Hizo boti tunazosema ziko pale, trekta liko pale, mkikaa mtaliona pale pembeni. Halmashauri kupitia fedha hizi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi na timu yake wakaona ni vyema kununua trekta ambayo limegharimu shilingi milioni 113,204,936.98 kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini vile vile trekta hii itatumika kama kupandisha boti kutoka majini kwenda nchi kavu, lakini vile vile kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira.
Tukiangalia boti hii, tukiangalia hii trekta itafanya shughuli mbalimbali kama ambavyo nimesema. Trekta hii itatumika na wakulima ambao wanalima mazao mbalimbali. Kama una shamba lako la eka 5, eka 6, eka 1, eka 2. Hii trekta imenunuliwa na serikali, lakini imetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwasaidia wananchi wa Mafia. Kwa hiyo na trekta hili litakodiwa, litachukuliwa, litaazimwa na wakulima, litaazimwa na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kilimo. Tunalima korosho, tunalima mboga mboga, tunalima mpunga na mazao mengine, minazi na mengineyo. Kwa hiyo wakati wa kuandaa mashamba, kama shamba ina visiki, ng'oa visiki vizuri, nenda halmashauri pale, omba trekta, nenda kasafishe shamba, tupande. Utakapopanda haya mazao itatusaidia sisi halmashauri kupata mapato, lakini na wewe mkulima utapata mapato. Sisi tutapokea ushuru wa mazao, wewe utapata mapato na utalima kwa tija, kwa sababu kilimo cha jembe la mkono nasema hakina tija kama kilimo cha trekta. Kwa hiyo ni vyema tutumie trekta hili kwa ajili ya kuongeza shughuli za uzalishaji wa kilimo. Lakini vile vile trekta hili litatumika kwenye kuhifadhi mazingira. Tunajua tunazalisha kila siku taka, tunakunywa maji, chupa tunazitupa, lakini tunazalisha vitu mbalimbali ambavyo ni takataka. Lakini ni vyema kwenye kutunza mazingira tukakusanya taka sehemu moja. Tuwe na utaratibu wa kila nyumba kukusanya taka, kuzihifadhi. Itapita gari la taka litakuja kuchukua taka majumbani. Lakini vile vile kuna kampuni ambayo ipo, vijana ambao wapo kwa ajili wanakusanya taka zote za baharini pamoja na taka za majumbani. Kwa hiyo trekta hii itasaidia kubeba hizo taka kuzipeleka dampo. Ndugu zangu, kwa upande wetu wa Mafia tuna jumla ya wavuvi 5133 na vyombo 1091 ambavyo tayari mpaka sasa vimetambuliwa. Na wavuvi 5000 kwa Mafia waliotambuliwa bado ni wadogo, wachache. Natamani wavuvi wote wa Mafia wajitokeze kwa afisa kilimo na uvuvi ili waweze kutambuliwa na sisi serikali tupate takwimu halisi ya wavuvi, japokuwa kwa sasa tumewapata 5133. Na hata hivi vyombo 1091 hivi ndivyo ambavyo vimetambuliwa na ndivyo ambavyo vimekata leseni. Kwa hiyo ni vyema sasa vyombo vingine vyote vitambuliwe na leseni hizo zikatwe. Ndugu zangu, sisi Mafia tunazalisha tani 6,000 kwa mwaka za samaki na tunakusanya zaidi ya shilingi bilioni 1 nukta bilioni 6. Na hizi bilioni 6 sio ziko halmashauri, ni ambazo zinaingia kwenye mifuko yetu huko wavuvi, kwa sababu ukichukua hizi tani ukizipeleka na gharama ndio inakwenda ile shilingi bilioni 6. Kwa halmashauri hapa wanachukua asilimia zao, wavuvi wanabaki na vyao, lakini vile vile na ile minyororo mingine inabaki na vyao. Ndugu zangu, vifaa hivi viende kuboresha utendaji kazi kwa halmashauri katika kutoa huduma bora kwa wananchi, ambapo itakwenda kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Pia visaidie kupambana na uvuvi haramu kama ambavyo nimesema. Lakini vifaa hivi vyote vinalenga kwenda kukusanya mapato ya halmashauri na kuhakikisha wavuvi wote tunauza samaki zetu kwenye mialo na sio kuuzia baharini kama ambavyo baadhi yao wamekuwa wakifanya. Ndugu zangu wavuvi, tunajuana. Wengine wakivua samaki anatoka na boti yake anaenda kuipaki pembeni pale pale, wanakuja wachuuzi wanachukua samaki, hajaenda kwenye mwalo. Kwa hiyo ni vyema samaki hawa wakaenda kuuziwa kwenye mwalo. Changamoto ni kubwa. Ndugu zangu, uvuvi ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Kwa hiyo tuzilinde hizi ajira, lakini vile vile najua kuna changamoto ya bahari kuchafuka. Wakati mwingine kama wavuvi, nawaomba sana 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 tuwe tunasikiliza ushauri wa wataalamu, na hasa wataalamu wa hali ya hewa, na hasa sisi tunapotoa maagizo viongozi wenu kwamba usiende leo, usiende baharini. Tukikwambia usiende, usiende. Sio kwamba tunakutakia mabaya, Wakati wa kimbunga Idai tuliwaambia watu, matangazo tulitoa msiende, lakini kuna baadhi walienda, vyombo vikazama, kama vinne hivi vilizama kule. Alafu wanazuga eo DC, vile vyombo tulikuwa tumevifunga huku pwani. Hivi chombo umekifunga pwani kikafuata nini katikati kule, kikazama. Baadaye wakajitaja kweli tulikwenda, si tulikuwa wangapi, si tulikuwa wangapi, lakini bahati nzuri Mungu alisaidia, walipona wote, hamna aliyekufa. Ila vyombo hivi vinne vilizama. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunapowaambia jamani msiende, msiende, basi msiende kweli. Tusiende kuvua, tupumzike siku kadhaa, tunapeana zile siku. Lakini kuna baadhi ya wenzetu wanakiuka hizo taratibu. Wenzao wamepumzika, samaki wazaliana, wao ndio kwanza wanajibeba kimya kimya, wanaenda kuvua. Kwa hiyo niombe yale ambayo tunakubaliana tuyafate. Lakini vile vile uvuvi haramu, kila mmoja hapa amezungumza aliyekuja, kazungumza hapa mwenyekiti wa halmashauri. Uvuvi haramu tusiufanye, tutunze mazingira yetu. Kama ambavyo amesema, samaki wakiwa wamepotea baharini, atakayeathirika wa kwanza ni wewe mvuvi. Lakini uvuvi haramu unapelekea kuharibu matumbawe. Uvuvi haramu huu unapelekea kuharibu na kuua viumbe hai wengine ambao wako baharini na wao wanahitaji kuishi. Kama ambavyo wewe uko nyumbani kwako unaishi bila bugdha yoyote, akija mtu ghafla tu akafungua mlango bila hodi, utajisikia vizuri? Ndivyo ambavyo viumbe wengine ambao wako, Mwenyezi Mungu kaumba kila aina ya kiumbe na kila kiumbe kakiweka sehemu ambayo inastahili. Ndio maana ndege kaweka kwenye viota vyao. Ukienda kwenye kiota cha ndege pale kufanya uharibifu, ndege wanakasirika. Lakini vile vile hata nyuki wana sehemu yao wenyewe huwa wanatoa asali. Ukienda kudisturb pale wanatoka, wanakung'ata na vitu vingine. Hawa tungekuwa sisi binadamu tuna uwezo wa kusikia sauti za wanyama kama manabii waliotangulia ambao walikuwa na uwezo wa kusikia sauti za wanyama. Kuna nabii mmoja alikuwa na uwezo wa kusikia sauti ya wanyama. Jogoo akiwa anaongea anamsikia na anajua anaongea nini. Ng'ombe, mbuzi, samaki, wadudu wote alikuwa anawasikia na lugha zote alikuwa anazijua za wanyama. Tungekuwa tunasikia samaki wanavyosikitika kule tunachowafanyia, tungerudi nyuma. Tusingeenda kufanya uvuvi haramu, tusingeenda kuharibu vile viumbe ambavyo viko kule. Lakini ndugu zangu, tukate leseni za uvuvi. Tunazo boti nyingi, lakini boti ambazo zina leseni sio nyingi kama ambavyo tunaofanya, na wengi huwa tukati Mafia. Tunaenda kukatia leseni Kilwa, tunaenda kukatia leseni Rufiji, tunaenda kukatia leseni Kibiti, tunaenda kukatia leseni Pemba na sehemu nyingine. Sasa niwaombe sana ndugu zangu wa Mafia mliokuwepo hapa, wavuvi, tukatie leseni kwenye wilaya yetu, kwenye halmashauri yetu, kwa sababu sheria ya uvuvi inasema usipokatia leseni hapa, ukienda kukatia leseni sehemu nyingine, mapato yanaenda sehemu hiyo uliyokatia leseni. Kwa ni vyema ukakatia leseni hapa Mafia. Lakini vile vile niwaombe sana tukate bima za afya. Tukiumwa huko kwenye bahari tunakutana na mambo mengi sana. Unapigwa na baridi kali, unarudi unaumwa, lakini unaweza ukapata changamoto mbalimbali baharini huko. Lakini wewe familia yako inaweza ikapata magonjwa. Ni vyema tunaupata zile fedha tukate bima ya afya. Tukipata bima ya afya sisi basi tutakuwa na amani na kazi zetu. Lakini kwenye kuvua kuna sheria zake. Hatakiwi kuvua chini ya mita 50. Lakini kuna wavuvi hao wanavua mpaka mita 7. Wanavua mita 7. Sasa ni vyema tukafata utaratibu. Lakini vivyo tuheshimu mitego ya watu wengine. Mfano, wakulima wa mwani wameweka mwani wao, mvuvi unakwenda unakata zile kamba, unakwenda wewe unaangalia samaki wako, lakini mwani unaharibika. Kwa hiyo niwaombe sana wavuvi, tuheshimu mitego ya watu wengine, na sio mwani tu, hata majongoo bahari.
Tunapoona wenzetu wameweka uzio wa kufuga majongoo bahari, basi tuheshimu kile ambacho wanachokifanya, kwa sababu majongoo bahari nayo yakiwekwa kwenye utaratibu mzuri yana uwezo wa kutunza mazingira na kutunza samaki. Lakini vile tuna shida moja sisi pia, kutumia zana ambazo sio salama, ambazo tunavua samaki wengi. Mfano kwa Mafia, samaki ambao tunatakiwa tuvue labda kwa mwaka mmoja, tunavua ndani ya mwezi mmoja. Samaki anatakiwa kuvuliwa ndani ya mwezi mmoja, tunavua kwa siku moja tu, kitu ambacho kinakuwa sio salama. Tunatumia zana mbaya kama saratoga, tunayatumia hayo. Niwaombe sana tusitumie saratoga. Naomba sana tusitumie. Kuna wengine boti kama ile pale washachota mchanga wamejaza kwenye boti ile, usiku wakienda kule wanamwaga mchanga. Ukimwaga mchanga kule unafanyaje? Samaki wao unawafanyaje? Wavuvi, tukimwaga mchanga samaki wanakuwaje? Mnajua wenyewe mnachokifanya. Pole. Lakini vile vile tunatumia matochi kuwamulika. Tukitumia tochi samaki wale tunaumiza, kwa hiyo wanakuwa hawaoni, wao unapata nafasi kubwa ya kuwatoa wale. Lakini vile vile hayo majuya, lakini sumu, tusitumie hivyo vitu. Twende na uvuvi ambao unaruhusiwa kisheria na miongozo yetu inavyotaka. Lakini pia nyavu, aina ya nyavu ambazo tunatumia, tutumie nyavu ambazo zimekubaliwa. Tusiwe tuna nyavu mradi nyavu, tusiwe na nyavu ya kubeba mpaka vile visamaki vidogo, vidagaa vidogo, visamaki vidogo, hapana. Lakini pia tusiwapeleke watoto wadogo kwenda kuvua. Kuna wimbi la watoto ambao wazazi wao wanaambia wakatae shule. Wazazi wao wanaambia feli darasa la 7, ukifeli hapa mimi hapa tuondoka wote baharini. Ukifaulu utapata shida mimi ya kufuatwa na serikali kukununulia uniform na kila kitu. Kwa feli twende wote baharini. Na mtoto kwa anaenda kujifelisha ili aondoke baharini na baba. Sasa mtoto ana miaka labda 13 au 12 amefeli la 7, unamchukua unaondoka naye baharini, anakwenda kule kuvua akiwa bado mtoto mdogo. Wakati huo alitakiwa yule mtoto awepo shuleni, aweze kupata elimu iliyo bora, aweze kuja kuisaidia familia yake, na wewe mzazi wake aje kukusaidia baadaye. Kwa sababu wote ndio tuko kwenye ukanda wa bahari, lakini wote sio lazima tuwe wavuvi. Tupate madaktari kwenye ukanda wa bahari, tupate mainjinia kwenye ukanda wa bahari, na tupate watu wengine mbalimbali kwenye ukanda wa bahari. Lakini pia tuhamasishe jinsia ke, wanawake kuingia kwenye sekta hii ya uvuvi. Tusilime tu mwani, lakini wanawake pia tujiingize kwenye uvuvi. Na mimi nina imani kwa sababu tunataka 50 kwa 50, wanawake tutaweza. Uongo wanawake? Uongo wanawake? Wapo wanawake waendesha bodaboda, wapo wanawake marubani, wapo wanawake ambao wanafanya kazi ambazo mwanaume akiziona au jamii ikiona anasema huyu mwanamke kweli mwanamke wa shoka. Tunatamani mwanamke tumpate wanawake ambao wanaendesha zile wanaendesha boti, wanawake wavuvi. Tunatamani tufikie huko. Lakini wataalamu wetu wa afya hivi karibuni wanatushauri sana tule samaki, wanatushauri sana tule nyama nyeupe kuliko nyama nyekundu. Hivyo uhitaji wa samaki ni mkubwa sana, na samaki huwa wanaleta protini. Kwa hiyo ni vizuri tukavua kwa kufuata taratibu, sababu soko lipo. Uhitaji wa watu wanaokula samaki sasa hivi ni mkubwa. Mara nyingi ukienda mahotelini au ukienda sehemu zingine unakuta na mtu anakuambia mimi sili nyama nyekundu, mimi nataka samaki tu. Kwa hiyo soko lipo na linatusubiri sisi.